Nabi alipoingia nchini, Yanga ilipoteza. Yanga iliwahi kufungwa nakumbuka.
Fungwa na Azam mchezo wa kwanza tu.
Wa kwanza au wa pili, sijui kuna mechi kama mbili hivi tulipoteza sisi. Kitendo cha kupoteza, Yanga hawakupiga kelele afukuzwe. Yanga walisema kwamba kocha bado hajaijua timu. Umeshanielewa? Hajaijua timu. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kuijua timu apewe muda zaidi. Simba kosa jingine walilolifanya ni kumsajili yule kocha kwa kumpa mwaka mmoja pia.
Hilo kosa eh?
Bado ni tatizo. Unampaje mwaka mmoja wakati hajazoeana na wenzie au watoto wake au vijana wake anaokwenda kuwafundisha? Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema kwa siku ya leo, tukirudi kimichezo haswa, tukirudi kimpira haswa, Simba wanahitaji wapate uvumilivu wa kutosha. Sio tu kufungwa na Yanga waanze kugombana, sio kupoteza hivi waanze kugombana. Yanga tushatoka draw sana, tushafungwa sana, lakini hatusikii tunagombana namna hiyo. Sisi tunalalamika tu kwamba bana, mechi ya leo haikuwa ya kwetu, basi mechi ya leo haikuwa hivi, basi. Lakini hukuti kwamba hao watu wa Yanga wakaanza kusema bwana fulani afukuzwe, afukuzwe hivi na nini na nini. Hiyo kitu haipo yani.
Sasa hapo hapo kwenye mzungu ulivyomzungumza, Simba wana mzungu, wana John Bocco, wana Habibu Kyombo, lakini bado kuna jina linaimbwa la Cesar Manzoki. Ina maana mzungu hawatoshelezi, Bocco hawatoshelezi, Habibu Kyombo hawatoshelezi kwenye nafasi ya ushambuliaji mpaka sasa waanze pirika pirika za kutafuta striker kutoka Vipers ya nchini Uganda.
Ndipo narudi pale pale kwenye neno uvumilivu.
Hawana. Washashindwa kuvumilia.
Hapo hapo wanashinda kwa sababu wamecheza mechi mbili na wameshinda.
Ndio. Ndio.
Lakini bado wanakwambia sisi hawa tulionao hatuna imani nao. Hata huyu anayekuja hawezi kucheza peke yake kama atakosa ushirikiano. Sio, umenielewa?
Vizuri.
Yaani tukirudi kwenye mpira haswa, Simba kashinda mechi ya kwanza na nani?
Tunacheza Geita na pia Kagera.
Geita, mechi ya pili na Kagera. Sawa eh? Bado hana imani. Just imagine endapo atapoteza mechi, iwe kwa draw au kufungwa. Je, kuna uelewano hapo? Kuna mapenzi hapo yatabaki? Kama wewe ina maana leo unamzungumzia huyo wa Vipers sijui nani, Manzoki sijui.
Cesar Manzoki.
Unamzungumzia yeye ikiwa una watu na umewasajili na unaamini kabisa una watu. Yule Victor Akpan hata kucheza hajacheza, na ndiye mtu ambaye Costi aliyekuwa amewafanya hata sisi siku ile kutusumbua pale kati. Peke yake alikuwa anasumbua, lakini leo wanakwambia aondoke, aondoke, hatufai, sio hayuko kwenye mipango yetu. Unasemaje hivi wakati timu inafanya vizuri? Unasemaje hivi wakati huyo mtu hata kucheza hajacheza? Lakini tukirudi kwenye uhalisia ni huo, yani kwamba Simba bado kwamba wanahitajika wapate uvumilivu. Wakiondoa neno pressure, basi wakae wawe kama sisi, yani waishi kama wananchi.
Kama ile swali kwenye sensa lile ndo waishi nalo.
Wabaki kama wananchi, waone kwamba sisi wenzao tuna uvumilivu, sisi hatugombanagi. Kuna mtu mmoja alishasema, nimeisikia kuna voice moja ipo WhatsApp nafikiri ilitambaa tambaa, bana ikitokea Yanga ndo akamchukua Manzoki, sisi pale Babla aondoke, sijui nani aondoke, Mangungu aondoke. Kwa nini waondoke? Mimi nina mashaka na watu wa sensa kwamba wanaweza wakawa ni watu wanaohusika na Yanga hii, na wasiwasi huo, kwa sababu kuna swali kwenye kipengele vyao vile, kuna kipengele kinasema we mwananchi.
Ndio wasiwasi wako.
Hilo ni swali ambalo gumu sana kwa watu wa Simba. Akiulizwa yeye mwananchi, tunataka tuone watajibu ndio mwananchi au sio mwananchi. Ushanielewa eh? Na akisema yeye mnyama, basi anawekwa kwenye kundi la punda, anaenda kuandikwa kwamba kuna wanyama 15 kwenye nyumba hii, kuna punda, kuna nani sijui watawekwa na wananchi wapo. Kwa hiyo sasa shabiki wa Simba kuna swali ataulizwa tu kwamba we ni mwananchi? Yaani hicho kipengele kipo. Hicho kipengele hakikwepeki, na ukiulizwa swali hilo basi nafikiri sehemu nyingine naona tu labda watu wa sensa wabadilishe aina ya neno lile au swali, lakini kama wataliweka vile vile kama lilivyoandikwa, kuna swali pale linakuja, we ni mwananchi? Sasa ukishaulizwa wewe mwananchi, we jibu sasa, bwana mimi mnyama.
Uone moto na
Bwana mimi mnyama, utawekwa kwa punda.
ina maana tafasiri kwamba Tanzania hii kwa asilimia kubwa aliye yupo Tanzania ukiacha wanyama ni mwananchi. Maana hakuna Simba utakwambia mimi mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania shekhe.
Wewe mwananchi sio mwananchi? Mimi mwananchi. Babla mwananchi.
Hivi mzungu
Yule mzungu sio mwananchi kwa sababu yeye hahesabiwi hapa.
lakini sio kundi lingine ile.
Yeye hahesabiwi hapa.
Wanasema lile goli linampa hadhi ya kuhesabiwa. Goli lilofunga juzi linampa credit, sifa za kuhesabiwa kwenye sensa. Na yeye ndo bwana sensa.
Sijafanya mazoezi miaka 10 ile goli nafunga.
Mboto cha masiara rafiki yangu.
Sijafanya mazoezi miaka.
Mtu kajivunja yule kama kajipiga pasi mwenyewe anasema kwa kifua afu ndo akascore.
Awa?
Kajivunja mwenyewe papa, alafu kajiwekea afu kaweka kwenye vuni.
Maana kwanza nicheke. Tusubiri sasa siku zinazokuja za mbele hizo.
Kwa sababu mimi, unajua sisi tofauti ya Yanga na Simba, Yanga wana uvumilivu sana. Yaliyomtokea mzungu yaliwahi kututokea sisi kwa Makambo, yaliwahi kututokea sisi kwa Jaja, yaliwahi kututokea kwa Ipe, yaliwahi kututokea kwa Chirwa, yaliwahi kututokea kwa Vincent Bossou.
Jaji alikuja hapa. Ipe, Chirwa,
Baadaye hadi anaondoka, wana Yanga wanalia kwa nini anaondoka. Likaja likatokea kwa mtu anaitwa Justice Zulu.
Jasi Zulu, Sibonga.
Aliitwa kama mkata. Sisi ndio watu ambao tumekutana na hiyo hali kwa muda mrefu, nao watu tunao, tumeonana nao, tumekaa nao, tumeishi nao bila ya shaka. Hatukuwahi kugombana nao. Simba akatokea mtu mmoja tu, yule mzungu tu, kakosea vitu vichache tu, lakini Simba washambadilikia. Ule neno uvumilivu Simba hakuna. Umeshanielewa? Hadi sasa hivi Simba neno uvumilivu kwao halipo. Yule mchezaji mzungu ni mchezaji mzuri sana, mimi nikwambie.
Asante, tuanze kusikia hapo.
Sio, unanielewa? Yule ni mchezaji mzuri sana kama watampa muda. Kama ilivyotokea sisi kwetu tukawapa muda watu wakafanya vizuri. Simba waondoe ile pressure ya kwamba kitu fulani kikifanyika basi aondoke, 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 aondoke.
Bwana mtazamaji wa Kidani TV, narudia tena na tena, tuko na Mboto, shabiki nguli kabisa wa klabu ya Yanga, mwanachama mfia bendera ya Yanga, lakini pia ni kijana mwekezaji na pia ni miongoni mwa wasanii nguli wa Bongo Movie katika nchi ya Tanzania. Ukizungumza kiwanda cha ucheshi ama tunasema comedy, miongoni mwa majina makubwa kabisa ambayo anafaa kupewa nyota 5 ni huyu Mboto tulionaye hapa. Lakini mimi leo niko hapa, nipo kwa udhamini ulionona kabisa wa Gwala Bet. Gwala Bet wanakuambia wanakupa mtaji wa shilingi 500 alafu una beti bure kabisa. Na hapa kubeti sio swala la kusubiri, milioni 200 zinakusubiri wewe. Nani alisema bure ni hasara? Huku bure Gwala Beti ndani yake ina faida. Wanasema michezo miwili kule Arusha mlocheza rafu nyingi sana, alafu waamuzi kama vile wamevaa mioni ambao hivi.
Hii kitu tunaisikitikia, hata mimi pia naisikitikia, kwa sababu kwanza naisikitikia tukiondoka kwa waamuzi, tukirudi kwa wachezaji wenyewe, ile ni ajira. Nikizungumzia leo mimi nivunje kamera yako hii, tayari nakuharibia wewe ajira yako. Ina maana kama unavyoiona thamani ya kamera, basi ndiyo thamani ya mguu wa Bangala, wa Abibu Kyombo, sijui wa nani wa nani wa nani, wachezaji wote. Wachezaji kwanza wenyewe waondoe ile dhana kwamba aumie tu, aharibikiwe tu. Hapana, wasifanye hivyo. Wacheze mpira basi. Kuna rafu ukiiona unasema hii ni rafu ya mpira, kwamba bwana kaumizwa pale mpira bwana, wamekutana wale ni hivyo, lakini sio rafu ambazo unaona kabisa kwamba ukiitazama, nafikiri kama mnayo mtaiweka. Alikuwa anaiandaa, yani anauandaa ule mguu, yani ameinua mguu anauandaa kabisa, anakuja kukanyaga kwenye goti, Umemgonga yule mtu kakaa kitako, unafaidika nini? Kwa sababu sio mechi zote katika ligi utacheza na Bangala. Bangala utacheza naye mechi mbili tu. Utacheza naye kwenye mechi ya nyumbani na ya ugenini basi, lakini zitakazofuata utacheza na Polisi, utacheza na Simba, utacheza na Azam, utacheza na nani, utacheza na nani. Kwa hiyo kuna michezo fulani ya kishamba wachezaji waache. Alafu tukirudi kwa marefa, mimi kama viongozi wa Yanga watanisikiliza kupitia hili leo, kama viongozi wa Yanga, na nitaomba hili mulizungumze na muliweke juu juu sana, ili hata kina Hersi walisikie.
Tutawatagi moja kwa moja
Hawa marefa sio kwamba hawajui sheria, wanajua sheria, ila wao hawaitakagi Yanga. Sijajua ni maelekezo kutoka juu ama ni wao tu wenyewe. Cha msingi basi kina Hersi wajifunze kwamba kunapokuwa na sherehe za Yanga ikaitwa hii ya Yanga, wasiwaweke marefa ambao wa Tanzania. Nina uhakika kabisa Hersi ana uwezo wa kuongea vizuri na rais wa shirikisho la Kenya, akamletea marefa watatu wanne hapa, marefa kutoka Rwanda, marefa kutoka Ethiopia, marefa kutoka Somalia, au wanachezesha hadi FIFA. Lete kwenye sherehe zetu. Sio kesi kusema kwamba mimi simtaki huyu, sherehe ya kwangu mimi kadi nampa ninayemtaka. Umeshanielewa? Tukirudi kwenye wale walinzi wa milangoni, wao GSM wana kampuni K4S. Kama wanayo kampuni wachukue walinzi ndio wawe kwenye ile na nini, wanao walinzi wa kutosha kwenye tamasha la Yanga, watuwekee hao. Itafikia wakati tutaanza kuuliza kwanza ulinzi wa magetini nani anasimamia? Wanasimamia wale wale wa TFF au anasimamia watu wengine? Kwa sababu inaweza ikawa sherehe yako na mtu akaja akakufanyia pia.